Na leo tunakwenda kuangalia hekima ya kushughulikia makosa yako bila kuathiri mambo ya maisha yako. Hekima ya kushughulikia makosa yako bila kuathiri mambo ya maisha yako. Moja kati ya vitu unahitaji ndani yako ni kuwa na hekima ya kujua nini cha kufanya utakapokosea. Hatuwezi kuepuka kukosea. Kila siku katika maisha tutajikuta mahali fulani tumekosea. Sasa kukosea kuna hatari, ndio, lakini kuna hatari kubwa kama hujui namna ya kushughulika na makosa uliyoyafanya, kwa sababu yatakufanya uendelee kuwa mkosaji zaidi, yatakufanya uendelee kuharibu maisha yako. Watu wengi sana wako hapa walipo kwa sababu hawajajua namna ya kushughulika na makosa ambayo wamefanya kwenye maisha. Kuna msichana maisha yake yanaharibika kwa sababu alifanya kosa, akashika mimba akiwa hajaolewa, akiwa bado yuko shuleni, lakini hakusaidiwa kuwa na hekima ya kuvuka kwenye lile kosa. Matokeo yake yeye na watoto wake wote wanaishi maisha magumu. Lakini kuna wengine walifanya kosa hilo hilo, wakasaidiwa kuwa na hekima ya namna ya kuvuka, na wamejikuta wanavuka na maisha yanaendelea vizuri na wanalitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yao. Kuna watu walifanya kosa la kukimbia shuleni, hawakumaliza shule wakati huo kwa sababu ya tamaa au kukosa uvumilivu, lakini baadaye walijua namna ya kurekebisha makosa yao, wakaweza kupata elimu vizuri na wakasimamisha maisha yao. Kwa hiyo tunahitaji hekima ya kushughulikia makosa bila kuathiri sana mambo ya maisha. Ndoto iwepo. Kwa nini tuwe na hii hekima? Ni kwa sababu maisha hayana plan B. Njia ni moja, hakuna njia mbili. Njia ni moja, fanikisha mambo. Jina la Bwana lihimidiwe. Huwezi kusema nitaishi kwenye hatua ya pili ya maisha. Mungu alipokuumba amekuwekea njia moja. Ya kwenda mbinguni ni moja, ya kufanikisha maisha ni moja, Yesu Kristo peke yake. Unapaswa kuwa hapo. Uko nje ya hapo, tafuta hekima ya kurudi mahali sahihi. Bwana asifiwe. Tuna mambo mawili, mabaya na mema. Huwezi ukasema niko tu katikati hapa, mimi siko kwenye mabaya, siko kwenye mema. Hatuna hilo kundi. Unachagua, umetoka kwenye mema umeenda kufanya mabaya, tafuta namna ya kurudi kwenye mambo mema. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini sana, kwa sababu ni mambo ya muhimu sana. Kutojua namna ya kushughulika na makosa yako kunasababisha hasara zaidi. Ninajua kukosea kwenyewe kuna hasara. Ukiweza epuka makosa kabisa. Lakini ukishakosea ujue namna ya kushughulika na makosa. Bwana asifiwe. Kuna mtoto anakosea nyumbani, lakini kwa vile alivyo na hekima ya kushughulika na kosa, amevunja kikombe, anajua kabisa mama akija atanishughulikia. Utamkuta mlangoni, mama nisamehe sana. Nini mwanangu? Nimevunja kikombe. Hata wewe mzazi, ule moyo wa hasira unashuka. Lakini kuna mwingine amekivunja na kichukua, anaenda nacho chini ya godoro anakiweka. Siku tatu nne zimepita, unakuja unafanya usafi, unashangaa vitu vinadondoka. Wewe John nini? Ma, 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 kofi la kwanza. Mpaka akamalize kusema tayari ameshapata madhara mengine makubwa zaidi kuliko angetumia hekima ya kujieleza. Bwana asifiwe. Sasa na sisi hivyo hivyo, ofisini, kwenye familia, kila eneo la maisha kuna makosa unafanya. Namna gani huwa unashughulika nayo ndio inaweza kukupa unafuu wa maisha na kukurudisha mahali sahihi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tunapofanya makosa tunapoteza utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Ndio Biblia inasema kila mtu amefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana yake maisha yetu yanapaswa kujawa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo makosa katika maisha yetu yanaondoa utukufu wa Mungu. Sasa tunapaswa kurudi kuwa na hekima ya kuhakikisha kwamba huu utukufu unarudi tena, tunaendelea kutembea katika utukufu wa Mungu. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa dakika chache tuangalie kwa nini tunakosea. Kwa nini huwa tunakosea? Kwa nini huwa tunakosea? Sababu chache tu tuangalie.
Fanya makosa. Kwa nini tunafanya makosa? Sababu ya kwanza, we are too proud. Yaani tunapenda kujisifu, kujitamba, kujigamba. Ukisoma Marko 26:29 na kwenda mpaka aya 30, karibu sababu zote ziko hapo ndani. Yaani huwa tunapenda kujigamba, mimi ndio mimi. Hata hujui mengine lakini unajivuna. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anasema kwa habari ya kifo chake wakiwa wanakula. Alafu Petro akachip in kwa haraka. Katika Marko 26:29 anasema, Petro akamwambia, hata wajapokunguazwa wote, lakini sio mimi. Kujisifu haraka haraka. Yaani najiona mimi nimesimama. Na Biblia inasema wazi kabisa, ajidhaniaye kuwa amesimama aangalie. Kuna watu tunajiona tuko sahihi sana. Sasa kadri unavyozidi kujiona uko sahihi sana kuliko wengine, ndivyo unavyojikuta unafanya makosa mengi sana. Wale waliotoka wakajisifu, sisi tunaweza hiki, tunaweza hiki, wapendwa. Kuna mtu anakaaga kimya, anawaangalia, anasoma tu mazingira, mngempa kazi yule ingefanikiwa. Lakini sisi tunaopata neema ya kusimama huku mbele, askofu mmoja akatoa maelezo akasema wote tunaosimama mbele ya IQ yetu ni ndogo. IQ kubwa imekaa kule, ndio inayotafakari mambo, inayofikiri mambo. Jina la Bwana lihimidiwe. Sasa usiwe mtu wa kujisifu sana. Maisha yanahitaji utulivu wa kufikiri na kupembua ili kuona namna ambavyo tunaweza kufanya. Askofu wetu mstaafu Mtetemela aliwahi kusimulia hadithi ya kunguru wazee na kunguru vijana. Kunguru vijana waliona kwamba wazee wanawacheleweshea muda. Kwa nini wanawazuia kufanya baadhi ya mambo? Kwa hiyo wakaapizana vijana kusema kwamba kila mzee tuhakikishe tumemuua ili sisi tuendelee na maisha vizuri. Walijiona kwamba wao wanatosha sana kuendeleza jamii, wanatosha sana kusimamisha mambo. Wakiangalia wanasema, yule mzee mbona yani pale anachelewesha, pale kingetokea hiki, kingetokea hiki, kingetokea hiki, kwa nini yeye yuko pale? Wakafanya maamuzi ya kuwaua wazee wote. Kijana mmoja alimficha babu yake. Kwa hiyo wakaangamizwa wazee katika ule mji. Sasa kuna kipindi kinapita katika mwaka ambacho hakina chakula cha kutosha. Inabidi wasafiri kwenda ng'ambo bahari, wakiivuka bahari kwenda kutafuta chakula. Wanachokumbuka ni kimoja, wazee wetu walikuwa wanaelekea upande huu. Wanaenda mpaka wapi hawajui, kwa sababu hakuna aliyewahi kushiriki safari. Wao walibaki kuwalaumu tu wazee kwamba hawawezi, hawawezi. Kama ambavyo Petro anamwangalia Yesu anamwambia, we, yani hata wote hao wakageuka, mimi nisigeuke. Unijui vizuri. Kwa hiyo vijana nao wakasema basi kwa kuwa wazee walikuwa wanaenda huku twende. Funga safari, wakatafuta vijana wenye nguvu, wakasema jamani, endeni mkatafute chakula, jamii isije ikapotea. Kwa hiyo wakaanza kupiga mbawa, wanapiga mbawa, wanakwenda, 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 hawafiki. Bahari haiishi. Mmoja mmoja akaanza kudondoka kwa kuchoka. Wakafanya shauri, wakasema huku hakuna mwisho, rudi. Kwa hiyo wakageuka, wakarudi, wanarudi wako hoi. Wakasema jamani, vipi, mbona mmerudi bila chakula? Wakasema jamani, wazee hatujui walikuwa wanaenda wapi huko, maana mwisho wake hatuuoni. Yule mmoja akaenda kwa siri kwa babu yake, akamwambia babu, tumefanya jaribio la kwenda kutafuta chakula. Babu akacheka, mmefanikiwa? Akasema hapana, hatujafanikiwa. Akasema wamerudi wote? Hapana, hawajarudi wote, wengi wamepotea njiani. Akamwambia sasa safari ya kule ni ndefu, mnahitaji hekima ya kusafiri, na ili muweze kusafiri vizuri, kwa kawaida wenzenu tulikuwa tunapiga mbawa tunakwenda juu kwenye upepo mwingi, alafu nafunika mbawa zangu ili nisichoke. Upepo ndio unaniongoza, nikiona naama njia narudisha mwelekeo na upepo kidogo nafunika mbawa. Safari ni ndefu, ukipiga mbawa humalizi. Ndio kijana akatoka na wazo kuwapelekea vijana wenzake, akamwambia jamani, hapa tunatakiwa kwenda kwa namna hii. Walipofanikisha ile safari wakarudi, wakamwambia we, hii hekima umeitoa wapi? Ndio anawaambia mwenzenu nilificha babu. Bwana asifiwe.
Kuna wakati unaweza kujiona unajua sana kuliko wengine, kumbe ndio unaweza kukosea sana kuliko wengine. Usije ukasema mimi najua sana kuliko wengine, hata kama wengine wote watakimbia mimi nitabaki. Unaweza ukawa ndio wa kwanza kukimbia na wengine wote wakabaki. Bwana asifiwe. Hakikisha ndani yako hauinui kiburi, maana kabla ya anguko kinachotangulia kiburi. Ili mtu aanguke, shetani anapanda roho ya kiburi ndani yake. Aya ya 30 tunaambiwa maneno haya. Yesu akamwambia, amini nawaambia, wewe leo usiku huu kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Mtu anamwangalia mara mbili mbili. Hivi unanielewa vizuri Yesu? Mimi sitafanya hivyo juu. Bwana asifiwe. Dakika chache baadaye kwenye aya ya 37, sababu ya pili kwa nini tunafanya makosa ni kuchoka sana. Yaani umekaa kwenye jambo umechoka. Unasema sasa ngoja niamue kufanya otherwise. Ngoja nitumie plani ya kwangu mwenyewe nione kama litaweka. Umekaa kwenye ndoa umechoka, umechoka, unasema ya nini kuendelea kuvumilia? Ya nichepuke. Siku si nyingi nilikuwa naongea na dada mmoja anasema naumia kwa nini mimi nakuwa mwaminifu afu mwenzangu sio mwaminifu. Nikamwambia hilo si najua liwe furaha. Nenda kajaribu kutokuwa mwaminifu uone maumivu yatakavyokuwa mabaya. Kwa sababu kanuni ya Biblia, ubaya haulipwi kwa ubaya, unalipwa kwa wema. Sasa kuna mahali unafika umechoka, matokeo yake unakuta umefanya maamuzi ya kijinga, unaingia kwenye makosa. Kuna mambo ya maisha yamekuchosha, yakisha kuchosha unasema liwalo na liwe. Sasa katika aya 37 akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simon, umelala kuweza kukesha hata kesha saa moja? Kesheni muombe sije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kuchoka kwa miili yetu ndiko kunakotufanya tuingie kwenye makosa. Tunajikuta tu tumekosea, tunasema sasa hakuna namna. Sababu nyingine za kukosea ni tamaa. Umetamani tu jambo, alafu unasema achana na haya mengine yatakayokuja baadaye, wacha nifanye hili sasa hivi. Unajikuta umeangukia hapo kwenye tamaa. Sababu ya nne ni kuangalia jamii itakutazamaje. Kuangalia jamii itakutazamaje, watanionaje watu. Ndio Petro huyu huyu baada ya muda kidogo alipoenda kwenye praitorio, alikuwa anaambaambaa pembeni, anamwangalia Yesu kwa mbali. Kumbuka dakika chache zilizopita walikuwa pamoja, alafu chache nyingine zinazokuja anamwangalia kwa mbali, hataki kukaa naye karibu, watanionaje? Hata mwendo ulipotambuliwa anasema mimi sio mmoja wao, sio kabisa. Bwana wewe, mbona hata kuongea kaeni mbali na mimi, sihusiki huko. Tunahofia tutaonekanaje. Kuna mambo mengi umekosea kwa sababu ulikuwa unahofia watu watakuonaje. Kuna mahali ulitoa hela ambayo hukupaswa kutoa kwa sababu ulihofia watu watakuonaje. Sasa watanielewaje kwamba mimi nimekaa kimya tu? Jamani, basi na mimi ngoja nitoe 50,000. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna makosa mengi tunayafanya kwa sababu tunahofia namna ya kuonekana. Tutaonekana vipi? Watu watatuona vipi? Nataka ujikague. Wewe huwa unafanya nini? Huwa unafanya nini baada ya kujua kwamba umekosea? Kisha jua kwamba umekosea, unafanya nini? Kama ni mume nyumbani, kisha fanya kosa, huwa unafanya nini? Unajua mwanadamu ni mtaalamu wa kuficha sana mambo. Kama ni mama, unajua umekosea jambo, unafanya nini? Mtoto ukikosea, unafanya nini? Nakumbuka kituko kimoja. Mama yetu alikuwa na makopo makubwa ya maziwa, yale makopo yalikuwa marefu kama hivi. Alikuwa anayauza yale maziwa kufunga kwenye paketi ndogo ndogo. Sasa kwa kuwa tunakula kwa kipimo, unayatamani. Siku akiwa jikoni na mimi nikaingia nyumbani kwake, kufungua lile kopo, piga kijiko cha kwanza mdomoni, cha pili mdomoni, cha tatu mdomoni. Yale maziwa yana kawaida ya kuganda kwa sababu ni maziwa ya unga. Kwa hiyo yakaganda mdomoni, alafu nasikia Morris, Morris.
Kwa hiyo nimetulia tu. Nikiitika nitagundulika kwamba kuna kitu nimeweka mdomoni. Na kitu gani? Anasikia sauti inatokea chumbani kwake, atajua tu kwamba chumbani kuna hiki. Kwa hiyo nilihangaika, nilihangaika mpaka akanikuta pale. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wengi tuko hivyo, yani tunataka kuficha dhambi na uovu. Na wengine anaamua kuendelea kukosea. Kama ungekuwa unaendesha gari na gari yako imeingia hapo, unafanya maamuzi gani? Kuna mwingine anazidi kukanyaga mafuta tu. Mwingine atasimama, ashuke, atafute hekima. Natokaje hapa? Ngoja nitafute mawe, niweke kwenye hili tairi hapa. Kila mmoja ataamua kivyake. Wewe huwa unaamua nini? Umefika mahali unajua kabisa umehama njia, unaendelea huko huko polini au unafanya maamuzi gani? Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Nini huwa unakiamua baada ya kufanya kosa? Jambo la kwanza au hekima ya kwanza, kubali kuwajibika kwa kosa ulilofanya. Hekima ya kwanza kabisa, kubali kuwajibika kwa kosa ulilofanya. Kubali kwamba nimekosea na kosa hili litaleta madhara kwenye maisha. Wengi tukishakosea tunajificha kwenye mwamvuli fulani kana kwamba sio sisi tumekosea. Tunataka kulaumu mtu mwingine au hali nyingine. Dada zetu wanaopata ujauzito wakiwa shuleni na kabla hawajaolewa watasema umaskini ndio umesababisha. Lakini wengi ni maskini na hawana mimba. Kama umaskini ungekuwa ndio sababu ya watu kupata mimba, wengi wangekuwa na mimba. Bwana asifiwe. Yaani unajikuta unaanza kusingizia kitu fulani. Mwangalie Adamu. Mwanzo sura ya 3 aya 9 hadi ya 13. Adamu na Hawa baada ya kula tunda. Mwanzo sura ya 3 aya 9 hadi 13. Hakikisha unakubali kubeba gharama ya kosa ulilofanya. Mwanzo 3:9 na 3. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, wapi? Akasema, nilisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Angalia vizuri jibu la Adamu, lisome wote. Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Maana yake sio mimi nimekosea, wala sio mwanamke aliyekosea, ila ni wewe Mungu. Hii kama mmemuelewa Adamu. Anasema hivi, huyo mwanamke ulionipa. Maana yake wewe ndio ulifanya kosa kunipa. Usingenipa mimi nisingekuwa na hii hali. Lakini amesahau siku aliyopewa nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. Anaimba na kuruka, anashangilia, nimepata kiumbe kizuri. Leo amekosea, anaanza kurudisha makosa kwa Mungu mwenyewe. Kwani na wewe ujioni kwamba ulikosea kunipa huyu mwanamke ndio aliyeleta matunda? Ukifanya hivi utakaa urekebishe makosa, utakaa uone faida ya maisha.
Usisikie aibu ukawa kama Adamu kaanza kumtupia Mungu makosa. Kubali moyoni mwako kwamba nimefanya makosa, nimekosea. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Sema tu kwamba hili kosa kweli mimi nimefanya. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Yaani Mungu naye anamkazia mwanamke aone kwamba umekosea. Mwanamke naye akasema, nyoka alinidanganya nikala. Naye anasema sio mimi, hata ni huyu nyoka aliyekuja kwangu. Tunachezaga mchezo huo wa kusingiziana. Ukitaka uweze kutibu madhara ya kosa, kubali sehemu yako, wajibu wako uliposimama kukosea. Nini kilitokea mpaka ukakosea? Usianze kuangalia na kulaumu wengine. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Na hoja yetu ya pili, hekima yetu ya pili, omba kwa unyenyekevu rehema na kusamehewa.
Makosa yako. Ukishakubali kwamba nimekosea, uko tayari kubeba wajibu wa makosa, omba kwa unyenyekevu kusamehewa makosa yako. Hizi ni kanuni hata kwa bosi wako, hata kwa mke wako, hata kwa mume wako. Kuficha kosa kuna madhara makubwa zaidi, kunaleta maumivu makubwa zaidi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Omba kwa unyenyekevu kusamehewa makosa yako. Omba kwa unyenyekevu kusamehewa makosa yako. Omba kwa unyenyekevu kusamehewa makosa yako. Kuna fumbo gumu sana Yesu analizungumza katika Luka 22:31-32. Luka 22:31-32. Luka 22:31-32. Tunaandikiwa maneno haya. Akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Anamtahadharisha Petro. Anamwambia Petro kwamba shetani anayatafuta maisha yenu, anataka kuwapepeta kama ngano. Alafu anasema hivi, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka, utakapotubu, utakapoomba rehema. Na hii ilikuwa ni kabla hajamkana. Kwa hiyo alikuwa anampa njia kwamba ili urejee kwenye mstari sahihi kuna kuongoka, kuna kutubia makosa yako. Ukisha tubu, waimarishe ndugu zako, wasaidie na wao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kutembea ukijua ulipokosea na kuomba rehema. Wengi tuna makosa ambayo hatujayaombea rehema kwa maana ya maisha yetu ya kila siku. Ninajua nilimkosea fulani na komaa tu, kwa kuwa nimepita kesho nimeona anacheka na komaa tu, najua yameisha. Ah, vipi? Na ninaenda tena kesho namkopa tena. Na ninajua nilikopa sikulipa likamuumiza. Tumepita tena muda kidogo naenda nakopa tena. Nataka kuendelea kula vya kwake. Hasa sisi wa huku. Tukisha kopeshana wenyewe humu ndani, kwa sababu sisi tunafahamiana sana, unaona kama amekupa hela yako hivi. Kwa hiyo unachukua tu hatamu ya kwamba hii ni yangu yani. Alafu na ukija ibadani unamsalimia vizuri tu. Mwezi umepita, wiki zimepita, huoni shida kabisa ndani ya moyo wako. Umejipa umiliki kwamba fedha na vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hata alichonipa huyu nayo ni mali ya Bwana, wacha tu niendelee kuitumia. Bwana asifiwe. Mwenzako huku ndani anaangalia huyu mtu hata kama amekwama basi siaje aseme, wala huna habari. Na linakukuta jingine uofii, unaenda kana kwamba ulishamaliza. Jifunze kuomba rehema. Kisha jua umekosea, omba rehema. Bwana, niliazima pesa yako, nikaahidi nitarudisha leo tarehe 13. Lakini naona mambo yangu hayajakaa vizuri, naomba unipe wiki moja. Nenda kapambane. Umekwama, rudi mara nyingi uwezavyo. Jina la Bwana lihimidiwe. Vivyo hivyo mbele za Bwana tunapofanya makosa tuombe rehema. Siku hizi tumesahau habari ya toba. Zamani ilikuwa kila watakatifu wanapokutana toba, toba, toba. Siku hizi imekuwa ni kama kitu cha kawaida, yani tushamjumlishia Mungu tu kwamba sawa tu. Kumbe kuna mambo tumeyaweka hatujasema na Baba kwamba turehemu. Tunaendelea tu kuyabeba kama yalivyo ndani ya mioyo yetu. Sasa Mungu akusaidie ili maisha yako yarekebishwe. Lazima ujue kuomba rehema kwa makosa ambayo umeyakosea. Kama uliwakosea watu waambie, na yale ambayo unajua umemtendea Mungu makosa, mwambie Mungu akusamehe. Utaona neema ikisimama pamoja nawe. Na wajibu wa mtu aliyesamehewa ni kuhakikisha ya kwamba anawasaidia na wengine wapate kusamehewa. Anasema hivi, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Kupewa kwetu msamaha ni kuwasaidia na wengine waingie katika neema ya msamaha ambayo Mungu ametupa kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hekima ya tatu. Hekima ya tatu na ya mwisho. Hekima ya tatu na ya mwisho. Tumia mapito uliyopitia katika kukosea kuwasaidia wengine wasiingie katika makosa kama hayo. Taisema taratibu ili uiandike vizuri. Tumia mapito Uliopitia katika kukosea kuwasaidia wengine wasiingie katika makosa kama hayo. Tumia mapito uliopitia katika kukosea kuwasaidia wengine wasiingie kwenye makosa kama hayo. Tumesema hapo kwanza, Petro anaambiwa ukishaongoka wasaidie na wengine kusimama, wasaidie na wenzako kusimama. Lakini tunaona hoja hiyo hiyo katika kosa la Daudi kwenye Zaburi ya 51 aya ya kwanza hadi ya 13. Zaburi ya 51 aya ya kwanza hadi ya 13. Tunaona tena katika Zaburi hiyo kuna wazo lile lile ambalo Yesu analiweka kwa Petro lipo pia katika sala ya toba ya Daudi. Nami ninakusomea Zaburi ya 51 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 13. Anasema, E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Baada ya Daudi kuua mume wa mtu na kuingia kwa mke wake, ndipo anaingia kwenye toba ya namna hii. Anajua nimekosea, anaenda kuomba rehema na anatumia nafasi ya mapito aliyopitia kuwasaidia wengine wasiingie katika makosa ya namna hiyo. Anasema, E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Anaongeza kusema katika aya ya pili, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Aya ya 4, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyopondeka ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Alafu anaongeza kusema, unirudishie furaha ya wokovu wako, utukufu. Kwa sababu ya makosa utukufu unapotea, furaha ya wokovu inakuwa haipo tena. Anasema unitegemeze kwa roho ya wepesi. Alafu ndipo katika aya ya 13 anasema, nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Maana nitatumia haya mapito kuwasaidia wengine wasiingie katika makosa kama haya. Sisi tunaacha hilo. Unasema, hey, mwacheni, subiri mtaona kitakachompata wenzake, tumepita humo humo. Unafanya kosa jingine. Yaani mahali ulipopita ukakosea, unapowaona wengine wanaelekea huko, fanya bidii kuwaambia wasiingie katika makosa hayo. Wasipite tena humo humo ulimopita. Waite, kaa nao, sema nao, waeleze, waambie namna ambavyo watapata hasara. Usifurahie na wao kukosea katika kosa hilo hilo. Kuna wengine hata tunashiriki kusema, ngoja na yeye aende, mwacheni, msimwambie chochote, msimwambie chochote, mwache aende. Alafu anaenda anaumia, unajisikia kama furaha ndani, kumbe unakosana na Baba mbinguni. Mungu anaruhusu tuongoke kutoka katika makosa tuliyoyafanya, ili na sisi tuwe chombo cha kuponya wengine wasiingie kwenye makosa haya. Jina la Bwana lihimidiwe. Hakikisha katika maisha yako unatumia hizo kanuni tatu. Tambua kwamba umekosea, uwe tayari kubeba wajibu kwa makosa uliyofanya, uwe mnyenyekevu kuomba rehema, na ukishaomba rehema utumie hayo mapito katika makosa kuhakikisha ya kwamba wote wanaokuzunguka hawapiti kwenye makosa hayo hayo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Basi tusimame tumuombe Mungu. Taenda mbele za Bwana kuomba rehema popote pale ambapo unajua umekosea katika maisha haya. Kuna mambo uliyafanya, yawezekana ni ya zamani sana na yanaendelea kutesa hata leo. Mungu hufuta makosa yetu, Mungu hutupa uhuru tena, huturejeshea furaha ya wokovu. Kwa hiyo utaenda mbele za Bwana uombe rehema, naye Mungu atakusamehe na kukutakasa.